Sasa maisha ni kuchagua. Jinsi unavyochagua leo ndio maisha yako ya kesho yaweje. Kama unataka maisha yako ya kesho yawe mazuri, chagua leo vizuri. Watu wengi wanalia leo, wanasema ni mapepo, majini, si mashetani. Wanaenda wanatabiliwa uongo, wanapigwa na hela. Lakini chanzo cha mapito wanayopitia leo ni uchaguzi wao, walichagua vibaya. Ulichagua kuolewa na huyo mwanaume, kumbe hakuwa sahihi. Ulimpenda tu kwa sababu ya fedha, ulimpenda kwa sababu ya kujulikana kwake, ulimpenda kwa sababu ni handsome. Leo unalia. Hapo hakuna pepo, wala hakuna mzimu wa bibi, wala hakuna kutapishwa. Ni uchaguzi wako umekupelekea kuishi maisha yao unayoishi leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ulimpenda huyo mwanamke kwa sababu ulimpenda, alikuwa na hipsi, alikuwa na gula bia, alikuwa na sura kama analala, macho akiongea kama anasinzia. Sasa hivi unajuta, kumbe hakuwa chaguo sahihi. Sasa hivi unajuta na kulia, unasema ningejua. Uchaguzi wako ndio ulikufikisha hapo. Sio mapepo, wala sio majini, wala sio mizimu ya familia, wala sio laana ya ukoo, wala sio madhabahu sijui unaotembea nayo. Utahangaika, utapigwa hela bure kwa watu wajanja wajanja. Issue ni uchaguzi uliochagua. Ulichagua uchaguzi ambao sio sahihi. Sasa kwa sababu leo hii tunataka tuchape historia za nyuma na tuanze upya. Na Mungu anapoleta neno hili anataka uanze upya sasa. Maana yake Mungu anakupa akili na ufahamu huu ili uanze kuanza upya. Utakapochagua leo vizuri, kesho yako itakuwa nzuri kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen tena. Sema amen tena.
Redeemer, Redeemer, oh, umeongeza tena moja.